Uhali gani popote pale ulipo, karibu tena katika kipindi cha Tupige Story, kipindi ambacho kinawajia kupitia Swahili Media Network. Kama kawaida, ni mimi mtayarishaji wako, mwongozaji, naitwa Omar Hussein. Leo katika kipindi chetu nimepata fursa ya kuzungumza na mmoja kati ya walezi wa Leeds Swahili. Sababu kubwa ya mazungumzo yetu leo ni kutaka kujua vipi wamejiandaa na Serengeti Bonanza. Uzuri ni kwamba watu wa Leeds wanakuwa wanajiandaa vizuri na wanakwenda kutoa ushirikiano. Bonanza linafanyika wapi? Leeds wako vipi? Niko naye Bwana Amran Salim ambaye ni mlezi wa Leeds Swahili. Yeye ndio atakayetupa majibu ambayo tunajiuliza. Bwana Amrani, karibu.
Asante sana Bwana Roy. Kwanza asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Bwana, kwanza nikupe hongera ya kuratibu UK Swahili Football Bonanza ambayo ilikwenda vizuri mwaka huu, na nasikia mwakani Leeds mnaweza mkahosti tena. Labda mmejiandaaje kwa ya mwakani? Maanake mwaka huu tuliridhika, mwakani mmejiandaa vipi?
Naam, Roy, kwanza tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia afya njema na kuwa sote hapa pamoja. Jingine ni kwamba katika shukrani hizo pia tunakushukuru na wewe kwa sababu tumekuwa na wewe katika tangu maandalizi na mpaka tumekamilisha ile jambo la Swahili UK Bonanza, na wewe ni mmoja katika wajumbe wa kamati ile ya Bonanza, lakini at the same time una play role yako kama ni mwandishi, mwanahabari ambaye unahabarisha watu kuhusiana na masuala haya yote ya community zetu hapa UK. Kwa tunakushukuru sana. Maandalizi ya mwaka kwanza, mwaka huu tumelifanya ile tamasha kwa mara ya kwanza na limekwenda vizuri, kasoro zilikuwepo na tumekaa na kamati tumezitoa kasoro zilizokuwepo. Na changamoto kubwa ambayo tunaipata ni masuala ya ufadhili. Kusema kweli hatukupata ufadhili kama tulivyokuwa tunategemea, lakini tumeweza kulikamilisha hili swala kutokana na michango ambayo midogo midogo imetokana na sisi wenyewe, yani tumeweza kulikamilisha. Maandalizi ya mwakani yapo na mpaka sasa hivi tumewapa miji mingine katika shiriki kwamba waweze kuhosti mashindano ya mwakani inshallah itakafanyika Mei 30 tumesema itafanyika mwakani, tushatoa tarehe, lakini mpaka sasa hivi kutokana na hasa swala la wadhamini inaonekana mpaka sasa hivi hakuna mji ambao bado umeweza kusema kwamba utachukua. Kwa probably katika kikao cha mwisho tutakachokuja nafikiri mashindano tamasha litafanyika hapa hapa Leeds tena inshallah. Tupo katika kuandaa proposal kwa ajili ya kupeleka wadhamini ambayo tunahisi kwamba kutokana na tamasha lilivyofanyika na mheshimiwa balozi alivyokuja, alivyoona na wageni walivyokuja, walivyoona, nategemea kupata wafadhili ili mwakani lifanikiwe zaidi. Jingine ni kwamba timu au miji mingi imeweza kuomba, lakini ukiangalia time, yani siku ni moja kuendesha tamasha, kwa hiyo masaa yanakuwa ni machache. Kwa hiyo tumekubaliana kwenye komiti kwamba tutaongeza kwenye komiti kwamba tutaongeza miji miwili tu. Kwa hiyo tumeweka utaratibu ambao tutautangaza baadaye, watu wataomba maombi alafu watapigiwa kura na wajumbe wa ambao wako sasa hivi ambao ni wajumbe wanane, watawapigia kura na kuambia kwamba nani na nani au mji gani na mji gani ambao umepita. Kwa hiyo hiyo ndio mwelekeo tunaokwenda, lakini kuna mengi mengi yatakuja baadaye, itakuja taarifa rasmi kutolewa. Hapa nazungumza tu in short, si kwamba nimetumwa na kamati kuzungumza, ila nazungumza kile ambacho kinatarajiwa kwa mwakani. Kunategemea mwakani inshallah litakuwa la mafanikio zaidi kuliko ni hapa tulipoanzia. Naam.
Sawa, shukran sana. Tuingie kwenye Serengeti Bonanza. Labda nyinyi Leeds inaonekana sasa hivi tayari mshakuwa wakongwe kwenye hii Serengeti Bonanza. Labda ungetupa kwa ufupi kabisa hii Serengeti Bonanza ni nini?
Serengeti Bonanza ilivyoanzishwa na madhumuni yake ni kwamba ni kucheza mpira wa miguu mpaka sasa hivi, kwamba watu wa DIASPORA kutoka nchi mbalimbali za hapa Ulaya wakutane wacheze mpira, wafanye mashindano na mshindi apatikane, wapate kombe, wapate zawadi. Hilo moja. La pili ni wakutanisha wana DIASPORA, wazungumzaji wa Kiswahili ambao watakutana, watazungumza, watajuana, watakumbukana wale ambao wamepoteana muda mrefu. Jingine ni kwamba kuitangaza Tanzania. Kusema Tanzania ni kwamba Tanzania bara na Zanzibar.
kuitangaza huku Ulaya, yani mashirika ambayo yanakuja, kama kuna mashirika ya bank yanakuja kama sasa hivi Tanzania Commercial Bank waje kujitangaza, na mashirika mengine pia yanakuja yaje kujitangaza kwa biashara, kuitangaza Tanzania. Na jingine, mchezo ni afya, ushafahamu watu ni afya, na sisi wengine kama watu wazima ambao si wachezaji, lakini tunakutana, tunabadilishana mawazo kuendeleza utamaduni wetu wa Kitanzania. Hiyo ndo dhamira kubwa mpaka sasa hivi ya Serengeti Bonanza.
Sawa. Labda umelizungumzia kuwa ni tamasha ambalo linakuwa linahusisha wanadiaspora mbalimbali, labda waandazi wakubwa wanakuwa na kina nani? Ni mtu yoyote anayejisikia kuanzisha ama kuna kamati maalum ambayo imeanzishwa kuwa ndio itakayokuwa inasimamia au imeanza kusimamia na itaendelea kusimamia hii Serengeti Bonanza?
Serengeti Bonanza idea kama sikosei imetoka katika nchi ya Sweden, kwa kuwa wana wachezaji pale wengi na wachezaji wao wengi ni ambao walikuwa na vipaji vikubwa Tanzania, ndio walianzisha kusema kweli, wakishirikiana na Netherlands, yani Holland. Kwa wao walianzisha lile pale, lakini kadri miaka ilivyokuwa inakwenda limeweza kuundiwa kamati sasa, ambayo kamati na mwenyekiti, kuna katibu, kuna mweka pesa na wajumbe wa kamati. Na mimi hapa ninaozungumza kwa sasa hivi kwa mara ya kwanza ni mmoja wana kamati katika ili tamasha la Serengeti Bonanza. Kwa hiyo Serengeti Bonanza ina komiti kamili ambayo kama mwaka jana mashindano yalifanyika Netherlands, baada ya kumalizika ikapendekezwa nchi gani itachukua. Alikuwepo balozi wa Belgium ambaye moja kwa moja aliomba na kamati ikakaa ikasema basi mashindano safari hii yaende Belgium. Kwa hiyo yanakwenda Belgium safari hii. Mashindano yanahama mji baada ya nchi baada ya nchi kila mwaka. Kwa hiyo ipo kamati inaendeleza, inasimamia haya mashindano, na kama ninavyosema kwa UK hapa mimi ni mmoja wapo nimeingizwa katika hiyo kamati, kwa kuwa sisi Leeds tunapeleka timu kule, ndio tumeanza. Kwa hiyo nipo tunapeleka timu, kwa hiyo na mimi ni mjumbe wa kamati ya Serengeti Bonanza. Naam.
Umesema kuwa Leeds mnapeleka timu, labda mwaka huu ni mara ya ngapi mnapeleka timu, na kama mnapeleka timu utaratibu wenu unakuwaje? Kwa sababu tulipokuja kwenye UK Football Bonanza ilionekana Leeds mna wachezaji wengi sana, vijana kwa watu wazima. Je, mnapopeleka timu kwenye Serengeti Bonanza utaratibu wenu unakuwaje?
Kwenye Serengeti Bonanza unapopeleka timu unafanya maombi kwanza kwamba tunapeleka timu. Sisi Leeds kama unavyosema kwamba tuna kituo hapa cha michezo cha vijana wetu kutoka nyumbani cha watu kutoka Tanzania tuna kituo chetu. Kwa hiyo tuna wachezaji wengi kweli, na katika timu sisi tunapeleka, nafikiri sisi labda na Belgium ndio tunapeleka timu mbili. Tunapeleka timu over samahani kidogo, tunapeleka timu over 18, under 18 na tunapeleka timu over 18. Kwa hiyo tunapeleka timu mbili, na kujisajili kwake kunakuwa na kiingilio ambacho ni euro 150, na maandalizi mengine yote inakuwa ni kusema kweli hakuna ufadhili wala nini, ni pesa kutoka mifukoni mwa kila mtu anataka kwenda safari. Kwa hiyo kuna kwa kiwango kinafanyika budget, tiketi ya ndege bei gani, hoteli bei gani, na watu wanafanya ile contribution, wanafanya ile contribution yao ambayo ndio inaolipia zile gharama. Lakini kama kituo cha michezo hapa, kwa sababu tunacho, kunakuwa na cost nyingine ambazo zinakuwa zinalipiwa na hichi kituo ambacho tunacho hapa Leeds.
Sawa. Gharama umezungumza kuwa zinatoka mifukoni kwenu, na tukitizama Serengeti Bonanza inaonekana ni bonanza ambalo limekubalika kwa sababu kuna wadhamini kama Asas nimewaona. Je, katika hii safari ambayo nyinyi mnajiandaa wana Leeds mnakwenda kule, ndio mnataka kutuambia kuwa kila kitu mnatoa mfukoni, hata hawa wadhamini wanakuwa hawadhamini chochote?
Asas ni kweli ni mdhamini, lakini Asas anatoa vifaa vya michezo kama vile ambavyo tulipata wadhamini sisi wa Swahili UK Bonanza, tulipata Just Fit. Just Fit sisi alitupa vifaa vya michezo tu, hakutupa cash, na ndio alikuwa mdhamini mkubwa sana, sababu aliplay part kubwa sana. Kwa katika Serengeti Bonanza mdhamini Asas anadhamini vifaa vya michezo, jezi na vitu kama hivyo, lakini kuna mdhamini mkuu ambaye ni Tanzania Commercial Bank NBC. Ameanza mwaka jana kwa mara ya kwanza na mwaka huu pia ni mdhamini Kama yeye ana provide kwamba kulipia viwanja vile, gharama za viwanja ni kubwa sana, gharama za viwanja analipia vile vile chakula kwa wachezaji tu, kwa tukisema kwa wachezaji na viongozi. Kwa hiyo viongozi ni wachezaji 18, jumla za kulipia kwamba watu 25 wanapata chakula bure siku ile ya mashindano. Kama sisi wengine ambao tunakwenda kama kwa mapenzi yetu tu, na wenzangu wengine wako hapa, watu wazima ambao tunakwenda mapenzi yetu, chakula inabidi tununue. Kwa sisi tuna timu mbili, tunapata watu 50 wanalipiwa. Alafu chengine wanalipia alama za marefari, ushanifahamu, alama za security wanalipia. Na kubwa zingine kuna kuwa na party ambayo inafanyika siku ya mwisho, siku ya Jumapili jioni. Mara nyingi wanakuwa wanachukua holi lile la party, na kuna kuwaga sometime wanaleta waimbaji hawa Bongo Flava mashuhuri, kwa wale wanaopenda wenyewe huwa wanakwenda kwenye hizo party. Kwa hiyo inakuwa pia wanalipia wao. Huo ndio udhamini mpaka sasa hivi uliokuwepo, lakini huko nyuma kulikuwa hakuna udhamini huo, watu walikuwa wanatoa pesa kusema kweli mifukoni mwao, au zile community ambazo zipo katika ule mji, basi kama pale zinakuwa zina hodhi ile mashindano. Lakini sasa hivi imetokea NBC. Ni kitu ambacho cha kupa faraja hasa uongozi wa Serengeti Bonanza kwa hapo walipofikia, kwa sababu in future ili tamasha linakuwa kubwa sana. Kwa hiyo naamini kwamba kutakuja wadhamini labda mpaka mwisho itakuwa labda hoteli, labda watakuwa timu zinapata, lakini timu zote zinazokwenda kwenye Serengeti Bonanza ambazo zinatoka nchi tofauti zinalipia gharama zake wenyewe za usafiri na makazi na chakula.
Umezungumza kuwa mwaka jana mashindano yalifanyika Uholanzi na balozi wa Belgium alikuwepo pale nchini Uholanzi na akaomba mwaka huu yafanyike kwake Belgium. Sasa yeye kama balozi ambaye anakuwa ni mwakilishi wa Watanzania katika nchi ile aliyokuwepo, yeye ana play part gani kuhakikisha yale mashindano yanafanikiwa katika ile nchi ambayo yeye yupo na mashindano yanafanyika?
Naam. Kama nilivyozungumza, mashindano haya kwa muda tangu ameanza yalikuwa yanafanyika kwa nini? Kwa nguvu za community na nguvu za watu binafsi. Unajua katika mambo kama haya yanapokuwa yanaanza, lazima kwanza kuwe na nguvu binafsi za watu. Watu wajitolee kwanza kwa ari kabisa, inakuwa hivyo la kwanza. La pili, inategemea ule mnasaba uliokuwepo kati ya wale watu katika ule mji na community yao waliokuwa nayo. Kwa hiyo wengine wanakuwa wanapata support kutoka community. Kwa hiyo mara ya kwanza mwaka jana, huko miaka yote ilikuwa asasi anatoa jezi tu, hakuna kitu chingine katika Serengeti Bonanza. Lakini kuanzia mwaka jana ndio ameingia Tanzania Commercial Bank NBC, ambayo ameweza kudhamini kama hivyo ninavyokuambia, marefari, viwanja na vitu vingine. Kwa hiyo ulionekana mwamko fulani kwa sababu mabalozi walikuwepo pale, kwa hiyo ulionekana mwamko fulani upo. Kwa hiyo kitu ambacho kitakachokuja labda ni future ni kwamba wanaona zile harakati na jitihada za viongozi wa Serengeti Bonanza na umuhimu wa lile jambo. Kwa hiyo labda bana mwaka huu pakishamalizika, pengine kutoka na mabalozi kama sisi safari hii tupata bahati kwamba balozi wetu wa UK hatokuja, lakini afisa mkuu wa ubalozi wa Uingereza hapa Alimtanda, nimeongea naye mpaka leo na akishabuku hoteli kile kitu tutakuwa naye. Kwa hiyo hopefully uongozi utakaa na mabalozi utakaa, tutakaa na mabalozi, tutaangalia kuyaboresha, lakini mpaka sasa hivi kusema kweli kama hivyo ninavyoeleza tu, hakuna jingine lolote jipya kusema kweli.
Sawa. Huu ni mwaka wa tatu Leeds mnakwenda kwenye Serengeti Bonanza. Je, mwaka huu mmejiandaaje? Kwa sababu mwaka juzi mlifika fainali mkapata silver medal. Mwaka jana kidogo mambo hayakuwa tulivyotarajia. Mwaka huu mmejiandaaje?
Asante sana. Mwaka juzi kweli vijana walifika finali na mwaka jana kusema kweli mambo hayakwenda vizuri kwa upande wa Leeds. Lakini Leeds mwaka huu unaona ari na matayarisho yalikuwa makubwa sana. Kwanza matayarisho makubwa yalikuwa ni yale mashindano ya Swahili UK Bonanza ambayo yalikuwa ni matayarisho makubwa sana. Mengine baada ya pale kumefanyika mechi kama wametoka vijana hapa wamefanya mechi za mazoezi, wamekwenda Newcastle, wamekwenda huku na huku, na hapa Leeds vile vile wamecheza na baadhi ya timu nyingine. Kwa hiyo vijana wamejiandaa vizuri na wana ari kubwa sana. Lakini hii ni pati ya uongozi na ufundi. Mimi kusema kweli hata katika Swahili UK Bonanza nimesema kwa mimi yani huwa ninapendelea sana kufocus katika kufanikisha lile tamasha na watu kushirikiana, japokuwa ushindani lazima uwepo. Kwa hiyo vijana safari wamejiandaa na wametuahidi kwamba tutarudi na kombe safari ndani ya Leeds UK inshallah.
Inshallah Mungu ajalie hivyo.
Swali langu la mwisho bwana ni kuhusu Serengeti Bonanza na UK Swahili Football Bonanza. Sasa hivi tunajua Serengeti imeshakuwa kubwa na Swahili UK Football Bonanza ndio imeanza mwaka huu. Je, unawaambia nini wana diaspora wote duniani kuhusu haya matamasha mawili?
Kwanza nataka niweke sawa hapa. Serengeti Bonanza ni tamasha ambalo linashirikisha nchi kwa nchi, yani nchi zetu kwa sisi wana diaspora. Kwa hiyo hili ni tamasha kubwa na wala haliingiliani na Swahili UK Bonanza. Swahili UK Bonanza ni kwa ajili ya wanadiaspora wanaoishi ndani ya UK tu. Haliwezi kutoka timu Holland ikaja ikaingia kwenye mashindano haya au Belgium au Sweden ikaja ikaingia. Kwa hiyo haya ni mashindano mawili tofauti, lakini nia na madhumuni ni mamoja. Nia na madhumuni mamoja kama nilivyozungumza mwanzo kwamba ni michezo, kuwakutanisha watu, kuzungumza Kiswahili, utamaduni, kujuana na afya vile vile, kwa sababu ni mchezo ni afya. Hilo moja. Lakini kubwa nataka kuambia wana diaspora mambo mawili. La kwanza, haya mambo ni mazuri kuyaendeleza. Kama UK Swahili Bonanza tumeanzisha sisi, wengine ni watu wazima sasa hivi ushafahamu. Labda mwaka huu tumefanya na mwakani tukifanya, baada ya mwakani pengine mimi naweza nikaachia ili vijana waendelee kutoka na experience ambayo tuko hapa. Lakini vitu ambavyo ni vya kuviendeleza, si vitu vya ku nini. Na nawashauri wana diaspora kuanzia Serengeti kwa Europe nzima na kuja kwenye UK Swahili Bonanza kwa watu wa UK kusapoti sana haya mambo kama haya, kuyasapoti. Jingine mpaka nyumbani nitaka kuzungumza la pili ni kwamba tunatafuta wadhamini. Hakuna kitu kinachokwenda bila fedha. Fedha kama hakuna, basi mambo hayaendi. Haya mambo yote yataka fedha yaendeshwe. Kwa hiyo hii ni opportunity kwa kule nyumbani kwamba kuna makampuni, kuna mashirika ya serikali, ya watu binafsi, ni sehemu ya kuja kutangaza, kwa sababu unakuja kuangalia au unakuja kushiriki kutizama mashindano yale, si wana diaspora, si Waswahili tu, ni watu wa mataifa mengine mengi. Kwa hiyo zile bidhaa zetu, kile tunachoonyesha kama mambo ya utalii na nini, kama Zanzibar kule, mambo ya bahari sijui hayo, mauchumi ya blue nini, ni vizuri kuja kuyatangaza, wakaona watu wana diaspora, wakaona na watu ambao sio wenye asili ya nyumbani kwetu. Kwa hiyo sisi kwetu ni kwamba kuwahimiza wafadhili wa ndani ya nchi na nje ya nchi kwamba waje, ushanifahamu, wadhamini mashindano haya ili ya mashindano yaweze kusimama. Bila fedha ya mashindano hayawezi kusimama, kwa sababu kama sasa hivi ninavyozungumza hapa Leeds inamkosti mtu mmoja kutoka hapa kwenda kule kwa 4 nights kama sikosei, almost kama 300 and something, ushanifahamu eh? Anajitolea mwenyewe, anakwenda kucheza mpira yeye mwenyewe, ushafahamu, au kama mtu anatoka kama mimi sichezi mpira, lakini natoka hapa na hiyo pesa, najilisha mwenyewe, najishughulikia mwenyewe. Kwa hiyo is part of enjoyment, part of kukutana, lakini kunatakiwa kuwa na udhamini, yani uje. Kwa hiyo mimi nashauri kwamba ni opportunity ambayo nzuri, ambayo wenzetu wengi wanafanya, nchi nyingi zinafanya, na sisi ni nafasi yetu kusema kweli ya kufanya hivi vitu. Na hasa jingine la kuongezea la mwisho ambalo si la pili katika tulizozungumza ni kwamba nawashauri vijana wa learn from us, chonifahamu bwana, na sisi hivi tuwe tayari kuwakabidhi vijana vitu kama hivi. Mimi binafsi nahimiza sana vijana kwamba waje ili tuweze kuwakabidhi hivi ili na wao waliendeleze, sababu hili jambo la kuendelea kwa vizazi vinavyokuja. Kwa hiyo ni hivyo tu kwa muhtasari. Asante sana.
Sawa, labda kuna chochote ambacho ungependa kuongezea mimi sijakuuliza?
Na cha kuongezea, mimi binafsi nikija kwenye Serengeti Bonanza, napenda kuwapongeza viongozi wote wa Serengeti Bonanza na wale waanzilishi wa Serengeti Bonanza. Idea yao ilikuwa ni nzuri sana na ni nzuri sana, na viongozi wanafanya kazi kubwa sana, sababu kazi za kujitolea, kwa sababu kama ninavyokuambia mimi nimeingizwa kwenye ile kamati, vikao vinafanyika weekend, time ambayo watu wanapumzika, time zetu ziko tofauti. Sisi hapa Sweden, Europe hapa German, sometimes tuko tofauti, lakini tunakaa kwa kupanga time, tunafanya vikao through the WhatsApp au nini tunafanya. Kwa hiyo nawapongeza wao kwa idea waliokuja, nawapongeza wafadhili ambao wamejitolea kuisimamia hii Serengeti Bonanza kwa mpaka hapa tulipofika. Nawapongeza sana na naomba kwamba masuala yaendelee. Kwa UK ni kwamba Swahili UK Bonanza ipo, imeanza mara ya kwanza hivi. Wamekuja watu wametusapoti, wamekuja watu wamecheza mpira, wamekuja watu wa Kongo wa mpira, wametupa mawazo mengi sana, ushanifahamu, ambayo kama kina nchini wamekuja, kina Abdalla wamekuja, ambao wamecheza mpira Tanzania, ushanifahamu, ma legend, ushanifahamu eh, wamekuja kutupa mawazo ambayo tumekeria tunayachukua.
Na vile vile kunakuwa na sometime kunakuwa na tofauti zetu sisi wenyewe kwa wenyewe. Ushanifahamu, labda nizungumzie hapa UK, tofauti zetu sisi wenyewe. Tofauti tulizokuwa nazo zisitujenge kwamba sisi tugawane. Ushanifahamu eh? Mtu kama unahisi kwamba kakukosea katika swala fulani, unaweza kumueleza, mueleze, alafu unayoeleza chukua lile, alafu tuendelee. Kwa tusiwe na vitu vya kukimbilia kwenye kubomoa. Yaani nikizungumzia tusikimbilie kwenye vitu vya negative. Tuangalie zile positive tulizozipata ni kubwa vipi, tuziendeleze. Tusikimbilie kwenye negative, sababu kwenye negative ndio kubomoa. Kufanya matamasha kama haya ni kazi kubwa sana, na mtu kama kaja na idea hiyo au watu mkuja na idea kama hiyo kufanya kitu kama hicho, mjue kwamba wamekaa wamechukua muda mrefu sana. Kwa hiyo tusiwe na negative sana, tuwe na positive katika kuendeleza mambo yetu. Na pia napenda kumshukuru sana ndugu balozi Mbelwa Kairuki, balozi wa Tanzania hapa UK, pamoja na afisa wake mkuu Ali Mtanda. Kusema kweli wametupa ushirikiano mkubwa sana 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 katika kuendeleza hii Swahili UK Bonanza. Hali kadhalika na sio yeye tu, kuna wengine kama hii Umoja Leeds hapa football project ya hapa imefanya kazi kubwa sana sana katika kulifanikisha tamasha hili, pia nao nawapongeza, na individual people nawapongeza, include yourself kama ninavyosema, tangu day one tumekuwa unaturushia matangazo. Najua kwamba wewe ni mwanakamati lakini ulikuwepo, na kama nimemsahau mtu mwingine anisamehe, lakini pia nilikuwa napenda sana kuwapongeza wana Leeds, Leeds Swahili Culture Community, wametusupport sana kinguvu, kimaarifa, wamekuwa volunteer wakubwa sana katika kufanikisha hili tamasha. Kwa hiyo mtu usiwe mtu wa kutokuwa na shukrani, washukuru watu wote, na wale ambao nimewasahau kwa njia moja nyingine wametuchangia kwa kila kitu kile, basi nawashukuru sana, na Mwenyezi Mungu inshallah tuende zetu ni Belgium tarehe 14 tunaondoka hapa, tarehe 15 na 16 ndo mashindano, tarehe 18 inshallah tunarudi, tutapata siku moja kupumzika pale. Twendeni Belgium tukasherehekee na tukatimize tamasha la Serengeti Bonanza, alafu tukirudi tunarudi kwenye mkakati wetu wa kwenda na Swahili UK Bonanza. Kwa hiyo na wale ambao hawajakata tiketi kama wanataka kwenda, nafasi zipo, tuungane. This time kwa mara ya kwanza zamani kidogo Scotland na wao wameingia Scotland, wana kiongozi wao pale mashuhuri Bashir, ameweza kuorganize pale na wao wanakuja kwenye Serengeti. Kwa safari hii UK tunatoa timu tatu, mbili kutoka Leeds na moja kutoka Glasgow. Kwa hiyo ndio maana hata ubalozi wenyewe umesema kwamba afisa wao atakuwepo pale, atatuwakilisha. Jambo zuri sana kupata uwakilishi wa balozi katika masuala haya. Kwa hiyo karibuni nyote Serengeti Bonanza. Asante sana.
Shukran sana. Huyo alikuwa ni Bwana Amran Salim kutoka Leeds, ni mlezi wa Leeds Swahili, vile vile kama mlivyosikia ni mratibu wa UK Swahili Football Bonanza na vile vile ni memba wa kamati ya Serengeti Bonanza. Alikuwa nami akizungumzia mtanange mzima wa kuhusu Serengeti Bonanza na namna gani wamejipanga kwa Swahili UK Football Bonanza mwakani. Kwa leo sina la ziada, tuishie hapa tu. Kama hujasubscribe tafadhali fanya hivyo. Ni mimi Omar Hussein, kwaherini.